Dar es Salaam kutoka Mwanza ili kuweza kukaa na mimi siku ya Jumatano ambayo ni kesho na siku ya Alhamis. Naona kaitumia fursa ya sikukuu ili kuja kukaa na mimi ili kuweza kutafuta nini tunaweza kufanya ili akaondokana na mstari mmoja na ukabaki mstari mmoja. Kwa yule alikuja na presha ile ya chai. Oh, kuna watu wanasema Msigwa hivi, oh, kuna dada, kuna sehemu, kuna dawa. Hakuna asiyejua. Kwenye mitandao kuna wataalamu wengi sana, lakini si Msigwa. Wito wangu, zungumza kwa kiwango, usizungumzi nje ya kiwango, kwa sababu kuna kesho utarudi kwa T.R.Msigwa. Alikuja mama mmoja, mimi mama yangu anaitwa Asha, kwa hiyo na yeye anaitwa Asha, kwa hiyo huwa ananiita mimi mwanaye. Naye alitaka ondokane na mstari mmoja, akaja. Bahati mbaya au nzuri, kati yetu mwenzetu akazungumza naye kumwambia, bwana, mimi naweza nikakuuzia dawa lakini kwa kiasi kidogo sana, kama 200,000 hivi, kitu kama hicho. Akamwambia unakosea, mimi siwezi kutumia dawa yako kwa sababu Msigwa ana njia nyingi za kutatulia ufumbuzi, kama hii imeshindwa atatafuta njia nyingine. Na bahati nzuri tukamwita yule mama, tukamwita na yule kijana, hatimaye tukaelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu upita kwa watu wangu wa karibu huona labda kuna ufumbuzi au kuna njia, wanakosea, baadaye wao wanakuwa wafanikiwi na hatimaye na yule mtu anakuwa vile vile hayupo. Kwa hiyo unashindwa kufikia katika lengo kwa kudhani vitu ambavyo havipo. Ni ngumu sana kuieleza serikali ya nchi yoyote husika kama una uwezo fulani, na lazima ufafanue na ueleze kwa kina, kwa vielelezo. Si jambo dogo hata kidogo kama unavyofikiria. Na niliwahi kuuliza wakati tunakusanya maoni katika bonde la Kilombero, wakati dawa hazijasajiliwa, hacha hii kipindi cha dawa zimesajiliwa, bado hata sheria ya kusajili dawa Tanzania haijapita. Tulikuwa tunapeleka ushahidi wa kile tunachokusanya katika bonde zima la Kilombero. Tulitembea mtaa mtaa, nyumba, kata, Chita na Mawala, Mbingu na kadhalika, tukikusanya maoni ili tuweze kuthibitishia mamlaka yetu kuwa inawezekana, na ni muhimu zaidi dawa zikatambulika ili zikawasaidia wengi, kwa sababu zina uwezo mkubwa kuliko dawa za kimagharibi. Hatimaye sheria ikapatikana, hatimaye tukasajili dawa. Kwa ni hatua kubwa, si wa leo. Mungu akitujalia, tukimaliza siku chache zilizobaki, kesho tuna tarehe 25, tutakuwa tuna miaka takriban 30 tukiendelea na taratibu hizi. Na imefika wakati sasa wa kuwajulisha Watanzania kwa nguvu kubwa ili waelewe. Na ndiyo maana sisemi nitaanza wapi, lakini nitakuwa na ziara takriban mikoa 5 au 6 kuhakikisha mikoa hiyo redio ambayo inafika katika kila kona, ili waweze kujua angalau kwa mtazamo wao kuwa inawezekana. Lakini wakumbuke wizara husika au kitengo husika, kama kuna namna nyingine inaweza kufanya namna nyingine au kutatua tatizo lingine, wajulishwe. Ndiyo maana tulitumia mwanya huo kuijulisha wizara husika